So kwa bei ya hii ni 1,000. So 1000. Okay. So anachukua kike pekee. Hii ni
Sasa hii ndume. Kondoo naye hii 7,500 hiyo.
7,500. Nimeona.
Mama, tunaumia, choo hakuna, jua inakupika, tunaumia sana, lakini tunakata risiti.
Asante.
Ungesema tungeomba serikali ya kaunti itujengee shedi tuwe tukilipa hata fee ya shilingi 50 kwa siku. Tutafurahi.
Tungeomba serikali yetu ya kaunti yetu ya serikali ya Bungoma watujengea vibanda, hata tukilipa fee, lakini tuwe mahali pazuri.
Hata ukiwa tu
Asante.
wewe ongea yako.
Wewe pia ukitaka ongea una yako.
Chair lady.
Na sasa cha lady ya wapi? Jua kwanza ni
Kama huyu tulikuwa tukinunua 60,000. Saa hizi bei imekataa.
Yes.
Ona mkulima ametoka na ng'ombe nyumbani tangia asubuhi hakuna pesa.
Yes.
Hii ng'ombe saa hii mtu anakuambia 40,000.
Isa hii mtu akitaka kununua ni ngapi?
Jameni, inafaa hii ng'ombe iuzwe 55, between 60 55.
Yes.
Lakini kwa saa hii mtu anakuambia 35 mpaka 40. Kuna jambo mkulima tu wanaweka tu jengo lakini hakuna kitu inafanywa.
Sanamu tu, hakuna kitu chochote.
Sasa tungeomba serikali ya kaunti, mtu angalie bana. Hapo naweza ruka ufika hapo umulike mic nini. Hello? Kumbe namba. Sawa. Kidogo sasa. Sasa mimi kama mwenyekiti wa soko
Yes.
Kuja huko.
ningeomba nikisema serikali ya kaunti mnapotuletea kitu kama hii, hata kama wewe ni
Sanamu.
Hello, my people. Let's go today to the market, and I just want to go with you so that we can see the prices of different items in the market. Hope you're going to enjoy this vlog of today as we take you to the market. Today is a market day. Hope you're going to love the vlog.
anafanya
So we are just looking at different prices of different animals, and mainly here you can get the cows around. So we are just on the center and we are looking at the prices.
Unapotembea hivi ukiangalia wachuuzi
Wewe angalia watu wote.
Yes.
wametoka manyumbani kwao, lakini kazi imekataa.
Na watu wote hawa hawana choo.
Na watu wote, watu wa revenue wanataka pesa, mnanda wanataka ushuru. Sasa unapotembea hivi mkiona, mkitazama hii soko imekaa bila kazi.
Yes.
Tazama wamama hapa mvua.
Yes.
Tungeomba soko kama viongozi wazuri
Yes.
Wanawachengea vipande shit.
watujengee sheti, wachenge sheti hapa, hata mama akiwa akitosha ushuru wa shilingi 50 kwa siku, lakini anasikia ako salama.
Yes.
Sasa unapotazama chakula kama hiyo watu wanakula, lakini mahali pa kujisaidia hakuna.
You see?
Yes.
Hawa mama wakikaa hivi wanafanya biashara, lakini unapata mama anatafuta mahali kujificha.
Haya, mvua ikikuja saa hii.
Na mvua saa hizi ikinyesha tutafanya namna gani?
You see?
Kwa majina naitwa Dani Mulongo. Nashukuru kuwa na mtu wa media kwa sababu katika huu mnanda tunapitia changamoto tofauti tofauti, lakini ningeomba serikali yetu ya kaunti itusaidie minanda ijengwe vizuri. Hata tunaona saa hii ng'ombe zinapitia chini, unaonyesha ng'ombe bei imerudi chini. Sasa naomba tu wakulima pia nyinyi huko mrekebishe kiasi. Tunaponunua ng'ombe nyumbani, tukikuja soko unapata unarudi na ng'ombe nyumbani, kwa sababu wizi inachangia, sababu mtu amekuja sokoni amerudi na ng'ombe nyumbani, hakuna malipo, hakuna nini, mimi imesoroteka.
Yes.
Ningeomba tu tuseme tuelewane kama wakulima wakuwe wangwana, pia sisi tufanye kazi bure, wizi inakuwa mwingi.
Yes.
Kata kwanza nitaongezea hapo.
Eh?
Choo chechurata niye khwinyala twa.
Nesi wakhawulira nienuma sindi ninye nyongeni.
Hakuna choo kwa hii mnanda, tunahitaji choo.
Very good.
Kama watujengei choo hatutakata ushuru.
Unaona?
Kazi tuko sawa, tunaendelea mbele.
Hii mtu akitaka kununua ni ngapi?
Inafaa hii ng'ombe iuzwe 55, between 60 55.
Yes.
Lakini kwa sasa mtu anakuambia 35 mpaka 40. Una jambo mkulima?
Tuko na shida kulingana na hii soko imerudi chini zaidi kwa ajili ya uchumi. Soko yetu iko chini zaidi kulingana na biashara imerudi chini. Na kulingana na biashara ya ng'ombe tuko na shida hapa kulingana na kazi vile inafanyika. Pesa hakuna kwa Kenya hii, uchumi iko mbaya, usalama iko mbaya hapa kwa hiyo nini, kwa hii mnada pamoja hatuna mahali kujisaidia. Ni hayo tu.
Asante.
Ungesema mimi fulani fulani naomba.
Mimi naitwa Anet. Naomba.
Mimi naitwa Esther Naliaka, ni mfanyabiashara wa mnanda wa Webuye. Kazi ambayo tunaona wamama tunaumia, choo hakuna, choo na kupika. Tunaumia sana lakini tunakata risiti.
Asante.
Ungesema tungeomba serikali ya kaunti tujengee shedi tuwe tukilipa hata fee ya shilingi 50 kwa siku. Tutafurahi.
Tungeomba akaunti yetu ya serikali ya Bungoma wakitujengea vibanda, hata tukilipa fee, lakini tuwe mahali pazuri.
Wewe pia ukitaka ongea
Na sasa cha lady ya wapi?
Jua kwanza ni jua ndio inatuchoma hapa, na hii tunapata kitu kidogo. Sasa wajengeko shedi, alafu tupate pale ya kukaa ya kufanya biashara vizuri, tulipia watoto school fees.
Asante.
Kuna jirani yangu hata kutoka Mzima alikuja hapo kwa mnada na pikipiki ambayo ni naisataje, si ndio?
Yes.
Wacha nione nambari ya usajili. Ni KMFL 361S. Ikaibiwa na imeenda imepotea kabisa. Sasa tunaomba serikali hao wezi tukishika tukiwaua msitulaumu. Kwa sababu tukileta kwa serikali haki haitendeki. Tukileta leo asubuhi, jioni labda anashikiwa pondi anatoka bure. Anakuja tena kutunyanyasa.
Kala na meka.
Asante.
Ya pikipiki, kala na meka ya pikipiki. TVS.
Ni TVS 100.
Rangi.
Sijui. Sawa.
La kuongezea tu, tumekuwa tunapata wazee hata kwa wamama. Anapokuja sokoni anajifanya mchuuzi, anataka kununua ng'ombe.
Yes.
Lakini wanaluka fulani anakikuongelesha amevaa pete kwa vitole. Akikuongelesha afanye hivi mkono, mambo yako kwisha. Saa hizi wamelaghai kijana wetu ambapo ni kijana wa marehemu chairman wa soko Mr. Alati Mwibanda.
Yes.
Wamemlaghai shilingi 18,000 na simu mbili. Mtu anamtoa hapa kwa M-Pesa, anampeleka pale hospitali, anasema tuna mashini yetu ya kuchunguza mambo ya nyumbani. Tusidanganywe na raia tafadhali. Kuna wamama wanakuja soko, lakini tunawaonya wakati tutashika mtu mmoja.
Mimi kwa majina naitwa Solomon Nyukuri. Mimi ndio nasimamia hapa kwa mambuzi kama chairman. Shida ambayo tuko nayo ya kwanza kabisa, watu wangu wako na shida ya kuibiwa mapikipiki. Ilikuwa nitakana tuwe na mahali specific pa kuweka pikipiki, sababu wakikuja nayo kila Jumatano wanaibiwa. Sasa sijui kama tunaenda juu ama tunarudi chini. Alafu kulingana na bei ya mbuzi, kuna siku tunakuja inakuwa chini, ingine inakuwa juu, yaani hii bei hailinganishi vile hapo nyuma. Alafu fedha imekuwa ni ngumu sana hata kupatikana, hata ukinunua kitu kuuza imekuwa ni shida, unang'ang'ana sana ndio unauza.
Sasa bei ya chini ya mbuzi ni ngapi?
Bei ya chini. Sasa kuna
Tukisongelea hapo kwa mbuzi.
Sasa mbuzi ndogo kabisa iko 3,000, ndogo ya mwisho kama hii iko 3,000.
Kama hii ni 3,000.
3,000. Alafu mbuzi ya mwisho niko nazo hizo kubwa zenye nimefunga hapo hizo. Nimenunua 9,500 mpaka 10.
9,000.
9,000 kama yenye inalala hivi.
Habari baba. Hii inaenda kwa shilingi ngapi sasa hii?
Saa hii mbuzi imeshuka bei.
Yes.
Saa hii mbuzi tulikuwa tunauza 10,000, lakini saa hii ni 5,000.
5,000.
Peke yake. Bei kwile. Ibei kwile kubulama ibei saa ya.
Yes. Inaenda pesa ngapi?
Hii kondoo saa hii tumeteremsha ni 6,000.
Yes. 6,000 kwa saa hii.
Ni 6,000.
Yes. Asante.
Tunauza hii 6,000.
Asante.
Wa mundu yani kutoka bei wesi aichao.
Kuna mwenye ako na bidhaa yake, mbuzi yake iko.
Wananchi tunaumia, uchumi iko juu.
Sasa hii mtu akitaka hii ni ngapi? Hii mbuzi sasa hii tumesikia bei imeshuka. Mtu akitaka hii sasa hii ni ngapi?
6,000.
6,000 sasa hii. Umeona. So unaweza sema uchumi imeshuka kabisa.
Uchumi imeshuka. Uchumi iko chini.
Asante.
Sasa huyu kijana pia anaumia sana.
Asante. Wewe umekuja na mbuzi?
Nimekuja na mbuzi lakini Kanjo Bungoma wanatusumbua sana sisi Wakabarasi.
Yes.
Wanatuleta teketeke, yani wakikuona wewe ni Mkabarasi.
Yes.
Wanakutisha tisha, wanakutisha tisha, sijui kwani soko.
Hakuna usawia.
Wanatutisha sana, yani wanafanya different between Wabukusu na Wakabarasi. So wapunguze ama wa renew wengine. Tunaumia sana Wakabarasi kwa hii soko.
Asante. Asante.
Wewe bako wapi?
So
East ambaye ni Pepela na tuko na mbunge wetu Dani Wanyama. Hao wabunge wawili pamoja na serikali ya kaunti tunataka choo watusaidie na choo za sokoni. Watu tunakuja kazi, tunafanya pesa, tunalipa pesa kwa serikali, lakini hatuoni sisi wakitutumikia. Tukitaka kwenda choo tunaenda vichakani. Sasa kwa hiyo naomba tu Mheshimiwa Dani kama Dani Wanyama na Pepela waangalie kwa hiyo maneno pamoja na gavana wetu Lusaka. Asante sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Dickson Nazoko Prime County. Na si gavana wetu Kenneth Lusaka mwana wa Rota. Hii mnanda hakuna choo, huwa nakula. Nimemwambia kila siku kwa redio kuna usaidizi wowote. La pili, hii mnanda uko na wizi wingi sana wa pikipiki. Watu wanakuja hapa kuibia sisi. Nataka usaidizi hapa, tukaa pamoja na wachuuzi. Dickson Nazoko Prime County.
Asante.
Nafanyanga kazi ya boda na sijapata kitu yoyote.
Utaipata.
Utaipata.
Tende kwa choo.
Wewe tunakutetea miwa yako ilienda Mbeya. Ona vile umekaa.
Kama hii ng'ombe inaenda pesa ngapi?
Hii ng'ombe tulikuwa tunauza 32,000.
Yeah. Yes.
Saa hii imerudi kwa 25. 24, 25.
Yes.
Hata hii mkulima ako na mwanafunzi ndiye analia tu apate mtu ampe shilingi 25,000, hakuna.
Yes.
Hii ng'ombe wa maziwa kama huyu saa hii inafaa akue kama shilingi 45,000 mpaka 50, lakini amerudi kwa 30.
Yes.
Bro, khemale kasi kidogo Wacha akuje huku kwanza.
huku. Sasa chukua hiyo choo.
Sasa unapotazama choo kama hivi wanatufanyia kazi kama usikanyage kinyesi mpaka
juzi.
Choo kama hii wanatupea tu, wanaweka tu jengo, lakini hakuna kitu inafanywa.
Sanamu tu, hakuna kitu chochote.
Sasa tungeomba serikali ya kaunti, mtuangalie bana. Hapo naweza ruka ufika hapo mulike nini. Hello? Kumulamba. Sawa. Kidogo sasa. Sasa mimi kama mwenyekiti wa soko
Yes.
Kuja huko.
ningeomba kusema serikali ya kaunti, mnapotuletea kitu kama hii, hata kama we ni kiongozi ukisimama,
Sanamu. Look, ingia ndani uone.
hauna jambo ya kuambia watu, sababu watu wameshindwa, inafaa wajisaidie.
Ona hiyo kinyesi.
Usichunga, usikanyake.
Na ni sanamu tu.
Yeye hakuna kitu.
Wewe ukipita unaona ni choo.
Hili jengo lilijengwa hapa, hatujui nani alileta, hatujui inafanya ina maana gani, hivyo tu. Sasa ningeomba serikali
Yes.
Na ilijengwa 2012.
Yes.
hadi wa leo
Hii sanamu hii. Imagine 2012.
Hata mimi nataka kukojoa, imenikasa chororoni hapa, choo ni chafu. Mimi ni Kimokoti, choo ni chafu, mahali pa kuingia hakuna, na ukijaribu kwenda hapo nje kwa lami unashikwa unawekwa ndani na choo watengeneze.
unashikwa.
Mr. Governor, mahali ulipo usikie hii mambo yangu ni hayo tu.
Ona, tazama huyu mzee tangu atoke nyumbani asubuhi. Alitoka
Wewe huyo mtu anajificha.
ametoka nyumbani usiku.
Hajapata chochote ndio huyo.
Icha icha icha.
Kuja.
Lole hii. Unaitwa nani? Sema majina yako kamili. Anaitwa Peter Masika Pingi. Namba plate ya namba ya usajili ya pikipiki na majina yako kamili.
Yes. Yes.
Sasa wakati unapotoka ukifika kwa gate unampea shilingi 20 na unatoka.
Yes.
Sasa ndio huyo.
Huyu ndio mlinzi wetu wa pikipiki. Anaitwa Shadrack Barasa. Wewe.
Yes. Tuambie neno.
Khumbolelekho nga nokholanga ekasi sikila security ye chipikipiki ichingira mukari.
Oh, sasa mimi nasaidianga wazee kwa maana wanaibana mapikipiki hapa. Wenyewe wakasema sasa mzee wewe lindia sisi hapa.
Yes.
Wananipa kabaundi hata saa zingine hawana. Saa ingine hata analipa
Ya security yetu.
saa ingine hata
Wa mapikipiki ya ndani, hapana ya nje.
Yes.
Ya nje ikipotea sisi hatuna.
Ah, mjui.
Huyu mwenye kuuza kamba sasa.
Mimi wa kamba hapa.
Yes.
Sehemu yenye uka hapa.
Mtu akitaka kamba ni pesa ngapi?
Iko ya 200, iko ya 150, iko ya 20, ya 30.
Asante. Asante.
Hata ya kuku imekuwa chini kuliko nyama.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakule kuku.
Umeona? Kama hawa ni wakina nani? Hawa.
Hawa wajogoo kama hawa tunawauza, kama huyu mweupe tunamuuza 1000.
Yes.
Na huyu mwingine wa nyuma huyu tunamuuza pia 1000.
Yes.
Yeah.
Yes. Tumeona.
Kuna bata mzinga hapa
Yeah. Eh?
tunauza pea 5,000
Kama wale wawili
au wawili pea yake. Sasa hiyo ndiyo pea 5,000.
5,000. So mtu akiwa na 5,000 anaweza chukua wawili.
Anaweza chukua wawili ama tumpunguzie 200 wao 4,800.
Yes.
Yeah.
Asante sana. Huu unaenda shilingi ngapi?
Hii sasa ni 1200.
1200.
Bei ya kuongea.
Asante.
Kubwa mwenye anashinda.
So kwa bei ya hii ni 1,000. So this one is going for 1,000, and the female one we want to discuss to see how much is going to be at the female. So kike anaenda kwa pesa ngapi?
Huyu ni jogoo mdogo.
Oh, huyu ni jogoo.
Huyu ni jogoo mdogo.
Oh, hii saa pesa ngapi?
Huyu anaenda kwa 550.
500. Kisha hii ni 1,000. Ni bei fixed.
Ni bei ya kuongea.
So tuko na kulukulu hapa ambaye anaenda kwa pesa ngapi?
Wanapiga hata.
Inaenda na kwa 4000.
4000.
So iwapo mtu anataka kuja atauchukua kwa 4000.
Kwa 4000.
Okay. So anachukua kike pekee. Hii ni
Sasa hii ni ndume,
Hii ndume,
Oh, hii ni ndume.
hii ndume, hii ndume inakuwa
lakini inafaa kama ni mzuri uchukue na kike.
So labda kike anaweza upata wapi? Sasa hii kama mimi nataka kuchukua nichukue hii.
Kama unachukua hii kuja Jumamosi Matete unapata kike.
Nachukua ndume. So ni oh, napata kike. So hii ni ya bei ya ndume
bei ya ndume
Hii ni bei ya ndume.
4000, 4500.
Yes. Ya hapo.
So kike ni
Iko chini kidogo.
kike 3,000.
4000.
Unapata 3,000, 2,500.
Okay. Nimeona. Naona pia uko na majogo.
Hizi kuku kuna kuku hapa aina improved.
Iko unajua,
Hizi
Kienyeji improved.
hii ni layers.
najua bei ilikuwako, lakini sasa wakati hiyo
Hii ni layers. Hii inaenda kwa shilingi 550.
Ruto
550. Okay.
hata ona saa hii Ruto ndiye alipunguza vitu hata.
Hii ni 550. So mtu akuja mnaweza ongea ama ni fixed bei?
Kwa sababu hii unaweza ongea.
Mnaweza ongea. Kumaanisha unaweza fika 500.
500 inaweza kubalika.
Inaweza kubalika.
Na hii nayo ni kienyeji. Hii inakuwa juu kidogo. Hii chini yake ni 700.
Chini yake mtu akitaka chini kabisa ni 700.
Unajua hii ni layers, hii ni kienyeji.
So kienyeji iko juu.
Kienyeji iko juu.
Hii ndio pekee ya improved kienyeji.
Kienyeji.
Uko na hii pekee kwa improved kienyeji.
Aina hii na hii zingine hapa ndani.
Okay.
Sasa ukiona hii imekuja kwa soko, mayai imeisha ndani.
Oh.
Sasa hii ni mboka tu. Huwezi kununua tena kwa sababu ya mayai. Kuja kwa soko hii mayai imeisha ndani.
Oh. Oh, hii sasa ni ya kukula.
Sasa ni kukula.
Oh, nimeona. Nimeona. Alafu jogoo umesema pesa ngapi?
Chakula kienyeji ni 1200.
1200. Okay, sawa. Hawa pia ni kienyeji.
Hawa ndani ni kama hii
Oh, hawa pia mayai wameisha.
hawa mayai maisha hizi, hii mayai maisha hawa.
So ni nyama.
Ni nyama tu sasa.
Okay.
Lakini wamama hawaipendi sana, wamama wanapenda hizi. Wamama wengi wanapenda hizi sana. Hii iko na soko.
Ya 700.
700.
So kwa hii mnauza sana.
Hii inauza sana kuliko hii.
Oh. Asante.
Kama jogoo kama hiyo inaenda na 700.
700. So mtu akuja na 500 apate kuku.
500 nyama saa hii ni 650 bwana, hatutaki kuuza kuku yoyote chini ya 600.
Yes. Yes.
Hata ya kuku imekuwa chini kuliko nyama.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakule.
Umeona?
Hapa akasema yule mtu atasimamisha pikipiki nje, si ndio?
Yes.
Tafadhali usisimamishe pikipiki nje, pikipiki inatakiwa iwe nini ndani.
Ndani, yeah.
Sasa tunaomba Webuye traffic officer, si ndio?
Yes. Yes.
Akuje. Hao watu tena wameshaanza kusimamisha pikipiki nje, tena wanaibia watu.
Yes.
Maana ikisimama nje hatujui ni nani amekuja kununua ng'ombe, hatujui nani amekuja kuiba pikipiki.
Yes.
Sasa tunaomba traffic officer wa Webuye, vile ulikuja hapa ukatusaidia, tena wamerudi nje kupaki pikipiki. Tunataka ufanye majukumu yako, ukuje warudishe ndani ama wasimame kwa stage yao, na hii siyo stage ya pikipiki.
Yes. Yes.
Hiyo tu ndio tunaomba traffic officer, Pesi komanda, ukuje utusaidie.
Yes. Asante. Yes.
Hiyo ndio tunakuomba.
Yes.
Ulikuja hapa mara ya kwanza tukashukuru, pikipiki zikasimama, sasa zimeanza tena kuibiwa.
Yes. Yes. Asante.